Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupata taarifa zetu ndani ya Bongo Konki TV, hakikisha kwamba umebonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, alafu itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Hapo utakuwa umeungana na sisi kwa kukupa taarifa kwa muda muafaka. Asante.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Konki TV? I hope uko ready kwa ajili ya kupata zile stories zetu zote kali ambazo huwa zina bang na kutrend kwenye ma social network. Yes, ikiwa ni Jumamosi ya tarehe 3 ya mwezi wa 11 mwaka 2018. Yes, lengo ni kukuhabarisha na kukupa stories zote kali. Yes, bana, kitu kikubwa ambacho kinazungumzwa right now kwenye mitandao ya kijamii na kwenye radio station tofauti tofauti. Yes, kikubwa ni kwamba ni kuhusiana na ile swala la mashoga ambalo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda ameamua kulitokomeza. Yes, tunakumbuka na kama haukumbuki basi kumbuka kwamba siku kadhaa zilizopita Mheshimiwa Paul Makonda alitoa namba yake ya simu na kusema kwamba kwa yeyote mtu ambaye anafahamu kuna mtu ambaye anajihusisha na swala la ushoga, by the way, ampigie simu na kumtumia jina la huyo mtu ambaye anajihusisha na hicho kitendo. Yes, hayo yote yalitokana tuna ile clip video ambayo ilivuja ya Amber Rutty pamoja na yule bwanake wakiwa wanafanya mapenzi kinyume na maumbile. Yes, sasa leo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda amezungumza na wananchi na kuwataka wazazi na walezi kufuatilia mienendo ya watoto na makuzi yao na kuangalia watoto ni vitu gani ambavyo wanapenda kuvifanya. Let's say labda katika upande wa kuangalia TV ni programu zipi ambazo watoto wamekuwa wakipendelea kuzifuatilia. So wazazi na walezi wametakiwa kuwafuatilia watoto wao katika hali ya makuzi. Lengo ni kudhibiti kutokuwa na jamii ya watu mashoga. Yes, lakini pia kupitia page ya Instagram ya Diamond Platnumz ni miongoni kati ya mtu ambaye amemsupport Mheshimiwa Paul Makonda kwa kile kitu ambacho amekifanya. Yes, by the way, Diamond Platnumz ameposti clip video ambayo ikimuonesha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda akizungumza na wananchi na kuwataka kwamba wawafuatilie watoto wao katika mienendo yao na makuzi yao. Yes, lakini Diamond Platnumz ameandika maneno fulani hivi. Yes, naomba tu nikusomee kile kitu ambacho amekiandika Diamond Platnumz kupitia page yake ya Instagram. Yes, bana, hiki ndo kitu ambacho amekiandika Diamond Platnumz kupitia page yake ya Instagram pale ambapo aliposti clip video ambayo ikimuonesha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda. Yes, kikubwa alikuwa anawaasa wazazi na walezi kufuatilia mienendo ya makuzi ya watoto wao. Yes, Diamond Platnumz amekiandika hiki: da, Mwenyezi Mungu atulinde na kutuepushia vizazi vyetu na hili zahama. Yes, and then akaendelea, kitu kimoja kikubwa ambacho nilichojifunza kutoka kwako, jambo likiwa lina faida kwa wananchi wako wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, hauogopi kulitetea, kulikemea na kulikabili hata kama litakupa lawama ama kukupa vita kiasi gani. Super proud of you. And then akamtagi Baba Kigan. Yes, hicho ndo kitu ambacho amekiandika Diamond Platnumz kupitia page yake ya Instagram. Yes, bana, unaweza kuniambia maoni yako ni yapi kwa hiki kitu ambacho anakifanya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda? Yes, but now let me sign out next time. Bye bye.